Naomba tuchukue tu mafunzo haya kwamba ni sehemu ya utendaji kazi wa ofisi, lakini hapa sasa itakuwa ni muda mwafaka kabisa sasa kuweka mambo yetu mezani na kuona nini tunaweza kukifanya ili kuhakikisha ufanisi, lakini pia na ujuzi tunaoupata tunaweza kuutumia ipasavyo. Ofisi ya Taifa ya Takwimu tunatakiwa sasa na sisi tuangalie zaidi kwenye zile maeneo ambayo wenzetu wanaongelea zaidi, hizo za innovations. Hatuna kitengo maalum, lakini naamini kila kitengo, kila idara ina jukumu la kuangalia ni wapi tunaweza tukaweka innovations ambazo zikaweza kutupeleka katika level nyingine. Tuko level ya juu, kwa hiyo tunawezaje kufika level ya juu zaidi? Maanake lazima tuwe na ufumbuzi wa aina mbalimbali na kuhakikisha kwamba wadau wetu wanaendelea kutuamini. Na ili kuweza kuhakikisha kwamba wadau wanatuamini, maanake cha kwanza lazima tuweze kufikia yale matakwa, mahitaji yao, lakini pia tuweze kuzalisha vitu ambavyo kweli duniani vina standards ambazo zipo za kulinganishwa na wengine. Tukisoma sheria tunaiona kabisa sheria imetuweka sisi kwamba tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza kutoa official statistics. Lakini kwa sasa kama tunavyofahamu, tunazo official statistics ambazo tunazizalisha sisi na idara na taasisi za serikali, lakini pia kuna mifumo mingine inazalisha. Maanake taasisi hii ndio ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kupata taarifa za kutoka ndani ya official, lakini tunaweza kupata pia zinazotoka kwenye non official, kwenye taarifa za kisekta. Tunawezaje kuzihakikisha kwamba ni bora na tunaweza kuzitumia katika mfumo wa kwamba zinasaidiana, complementary. Hii ina complement hii nyingine na hii nyingine pia. Kwa hiyo hakuna ambayo sio sahihi. Taarifa ni taarifa, ila ni jinsi gani tunavyoweza kuzitumia.